Habari, naitwa Agnes kutoka ID Fabric. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ambayo tunashughulika na ujenzi wa nyumba za makontena pamoja na uchakataji wa mbao plastiki ambazo zinatumika kwenye furniture na kwenye ujenzi wa kawaida kama flooring, ukuta na kadhalika. Katika nyumba zetu za kontena tunajenga kutokana na mahitaji ya mteja, lakini siku ya leo tarehe 7 Aprili 2022, tarehe 8 na tarehe 9 April tuna maonyesho hapa Little Theatre ambao unakaribishwa sana, na hapa ukija utajionea nyumba mbili, nyumba moja ambayo ni kama hoteli na pub ambayo ni kama bar, ambapo utajionea vitu tofauti tofauti. Kama mfano katika nyumba ya hoteli kuna kitanda na bafu inakuja imejitosheleza, ukitaka kabati kwa ajili ya matumizi ya kuweka nguo, kuhifadhi pesa, friji dogo, maji ya moto yanakuwepo bafuni, huwa chooni kunakuwaga ni kusafi pia, kunakuwa na swing bed juu kama sehemu ya utalii. Kwa mfano, tuna eneo la baa ambao unaweza ukakaa na kutazama upande wa pili kuona wanyama au mandhari inayovutia. Na katika kontena la pili ambalo kuna hiyo bar, kuna viti na sehemu ya kupokelea vinywaji, na upande wa juu kunakuwa na masofa ambayo unaweza ukapumzikia, kuwa na mazungumzo na rafiki zako, familia yako na kadhalika. Kwa nyumba ndogo tu ya kawaida, kontena la futi 20 kwa mfano, inaweza ikachukua wiki 2 mpaka wiki 3. Inaweza ikawa chumba kimoja na kaeneo ka kukalia labda na choo ndani, jiko dogo tu kwa mahitaji madogo madogo. Kwa Tanzania sio kitu ambacho kinajulikana sana, kwa hiyo binafsi sijui sehemu yoyote ambayo ina hichi kitu, ndio maana tukaona uhitaji na mwanya wa kuanzisha hichi kitu hapa. Ila hii ambayo tumeijenga hapa tutaipeleka Tarangire National Park, na tunategemea kwamba tutapata support kutoka watu ambao wapo kwenye hiyo industry. Kama wakija leo wamekaribishwa wengi, na siku nyingine hizo watajionea na wataona uwezekano wa kuwa na sehemu kama hizi, nyumba kama hizi katika national parks. Hii tunaita Soulbox sisi, lakini general, yani ni ujenzi tu wa sehemu za container tuseme. Kwa hiyo tuseme ujenzi wa nyumba za container, ofisi za container kutokana na uhitaji wa mtu.
I'm Matthias. I'm the CEO and founder of ID Fabric. We started ID Fabric in 2019, but I've been in Tanzania, I think the first time was about 30 years ago, and I immediately fell in love with the country and the people. So I've always had in my mind that I'll start a business here. And when I wanted to build a house here with containers, I couldn't find the quality that we wanted. So we thought about starting it ourselves. We are a profit organization, but with a big environmental and social impact. So we recycle plastics, the floors, the wall panels. We try to recycle and reuse as much as possible in all our materials. What we've done now, we have a bit more, but we have two big lines. So we convert shipping containers. We make houses of them. Could be multi-story houses, could just be a one-bedroom, hotel rooms, mobile camps, pubs, restaurants, shops, everything customized. So we have our own designers where clients can come to. They tell us what they need, how they see it, and we will customize it completely. We have hydraulic systems, so in one shipping container we can threefold the space you have. We make the stairs, we make the upstairs, we can have solar powered, with batteries, without batteries. Everything you dream of, we can make.